Nalimsimamisha Farao kwa kusudi hili mmoja, na nikafanya moyo wake uwe mgumu, ili kusudi nionyeshe ajabu zangu na ishara zangu. Lakini Mungu ameshatengeneza mazingira ya kukufanya kuwa mtu mkubwa zamani, siku nyingi. Popote unapoingia utafanikiwa, lolote utakalofanya Mungu atalibariki. Mungu akupe neema ya kwenda utukufu hadi utukufu. Ulipofikia hapo upande kwenda juu, udhaifu wako atadili nao Mungu, lakini adui lazima Mungu atamkabili. Badala ya kuharibika ghafla yanaenda.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Ndugu, karibu tena katika kipindi chetu cha Billionaire Ministry. Leo tutazungumzia swala la msingi sana. Binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu na akapewa nguvu ya uumbaji, na nguvu ya uumbaji iko katika akili zake. Binadamu atakavyojua kutumia akili zake vizuri, hakuna jambo lolote litakwama. Lakini lazima uwe na taarifa sahihi. Wapi unapata taarifa zako zinazokufanya ufikirie? Kuna sehemu tu ya vyanzo viwili vya taarifa. Ya kwanza ni Mungu, ya pili ni Shetani. Karibu katika kipindi chetu hiki, utajifunza jinsi ya kutumia akili yako vizuri. Mungu akubariki sana.
Nilijitahidi sana ila si kupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata baraka. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo.
Damu hii imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Kuna watu hapa leo Roho Mtakatifu anaenda kufungua akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa leo na ujumbe ambao Mungu anaenda kugusa akili yako. Leo naenda kuzungumzia kitu cha msingi sana. Akili. Mwanadamu siku zote anavuna matunda ya fikra zake. Na hata ulivyovaa leo ni fikra zako. Akili, Mungu alificha mambo yote kwa mwanadamu kwenye nini? Kwenye akili yake. Na ndio maana unapoenda kuomba unatakiwa uwe makini sana. Hivi unajua roho ya mwanadamu haina matatizo. Roho haijawahi kuwa na matatizo. Lakini roho itaangamia tu kwa sababu ya nini? Ya akili. Roho itaangamia kwa sababu ya nini? Ya akili. Afya ya mwanadamu yote inategemea nini? Akili. Furaha ya mwanadamu yote inategemea nini? Akili. Sasa duniani kuna akili hizi. Kuna akili ya shetani na kuna akili ya Mungu. Unajua mapepo ni madikteta. Yana influence ya akili jinsi ya kufikiria, lakini Mungu amekupa free will, anakupa choice kuchagua kitu cha kufanya. Kuna mtu ananielewa? Lakini uumbaji ukimwona, ndio maana nilikuwa najiuliza kwa nini asilimia 96 ya utajiri wa dunia inakamatwa na watu wachache sana. Asilimia 96 ya utajiri wote duniani imekamatwa na watu wachache. Si kama wale wana akili kuliko wewe, lakini wamejua kutumia kanuni ya fikra. Ukitaka kutajirika sasa hivi utatajirika, na ukitaka kuendelea kuwa maskini utaendelea kuwa maskini. Kuna mwanafilosofia mmoja alikuwa anamsoma, anasema kwamba yani ukifikiria kwamba unaweza uko sahihi, na ukifikiria hauwezi uko sahihi, kwa sababu it's your choice. Kwa mfano, ukiogopa sana kuwa na madeni, jibu lake litakuja lazima madeni yawe mengi, kwa sababu unachokifikiria kila siku ni kuogopa madeni. Uanze kufikiria kwamba kuna pesa nyingi inafanya nini, inakuja, kwa sababu akili ni frequency. Ni sasa unavyo tune. Sasa hivi tuna vingamuzi vya channel za TV. Ukitaka kupata hii channel lazima kuna frequency. Sasa hata katika ulimwengu wa kiroho mawazo ndo nini? Ndo frequency. Ukichannel hayo mawazo inakwenda kwenye hub ya Mungu, unakutana na channel ya uzima, unakutana na channel ya afya, zote ziko, but it's you to decide kwamba ni channel gani unaweka. Sasa ukiwaza kulogwa ni lazima ulogwe sana. Kwa sababu gani? Frequency zako zinawaza nini? Kulogwa. Kwa hiyo hakuna channel nyingine katika maisha yako. Kwa nini usiwaze kwamba wachawi wakikufuata wanaanguka wanakufa? Na ukiwaza hivyo kweli wataanguka watakufa, kwa sababu that is the only frequency you have. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua umenielewa? Maana watu wanawaza wanachokiogopa. Hutakiwi kuwaza unachokiogopa, unatakiwa kuwaza kitu ambacho hauna. Sasa na dada ana mchumba, anaogopa kuachwa tu, kila siku anawaza kuachwa. Kwa hiyo lazima ufanye nini? Uachwe, kwa sababu unachowaza ni kuachwa. Ndio maana Ayubu akasemaje? Nililoliogopa sana ndilo nililolipata. Kwa sababu frequency yake ilikuwa inawaza kwamba familia yake itaingia kwenye matatizo. Mawazo ndio yanazalisha mambo yatakayokupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Ndio maana matajiri wengi mawazo yao yote ni utajiri. Hawana chochote wanawaza. Hata akila mchicha bado anawaza utajiri. Akitembea kwa mguu anawaza pesa. Akilala na njaa anawaza pesa. Ile frequency mpaka inatengeneza supernaturally, inaanza kuleta biashara, inaanza kuleta mafanikio, inaanza kuleta kila kitu. Sio biashara moja tu inaenda vibaya unaanza kuwaza kufilisika. Why? Ukianza kuwaza kufilisika lazima hela ziishe. Kwa sababu gani? Unachokiwaza ndio unazalisha. Na kila nyuma ya mawazo kuna nguvu, kuna roho, kuna mind. Aidha ya Mungu au ya nani? Ya shetani. Wanakusomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 5 mstari wa 15.
15 anasema wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule aliyekuwa na pepo
ameketi, amevaa nguo, ana akili zake,
ameketi, amevaa nguo, ana sikiliza, ana akili, ameketi, amevaa nguo, ana nini? Ana akili zake.
Naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Naye ndio alikuwa na lile jeshi, yule Mgerasi.
Wakaogopa.
Wakaogopa. Nisikilize. Hivi unajua uumbaji wote ni fikra. Uumbaji ni mawazo na ni akili. Na ndio maana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Ikisema hivyo inasema kwamba linda sana akili yako na mawazo yako. Kitu gani unaingiza kwa akili na kitu gani unawaza. Na Paulo akaurudia kwamba fanyweni upya nia zenu, fanyweni upya nia zenu, akili zenu, jinsi ya kuwaza. Kwa sababu mawazo mnayowaza ndiyo yanayoweka mahala mlipo. Muujiza mkubwa ni Mungu kubadilisha fikra zako. Utabadilishaje fikra zako? Anasema kumcha Bwana peke yake ndio chanzo cha nini? Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani. Nani Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 13. Nisomee hiyo.
Ya 13 inasema jitwalieni watu wenye akili.
Nisikilize. Jitwalieni watu wenye akili.
Watu wenye akili na fahamu.
Sikiliza. Wenye akili na fahamu.
Watu wanaojulikana
Watu wanaojulikana
kwa kadri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu.
kwa kadri ya kabila zenu. Sikiliza, nitawafanya wawe wakuu, watakuwa viongozi juu yenu. Na Mungu alikuwa anamwambia Moses, na Mungu akisema jitafutie watu wenye akili, watu wanaoniabudu, watu walioshika neno langu, wenye hofu na mimi, hao ndio wenye akili, tena wanaojulikana. Na utwae kila kabila uwafanye kuwa vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanikiwa kwako hakujalishi elimu. Cha msingi unampendaje Mungu na unamhofu Mungu na unamheshimu Mungu. Unapokuwa na Mungu akili yako itakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati inasema kwamba ndipo watu watakapowajua nyinyi ni taifa lenye akili, maana mmeyashika maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya Mungu unakuwa huna akili, kwa sababu pepo hata siku moja hajawahi kuwa na akili. Akikuingia lazima upotee. Na kitu peke yake pepo anaweza akamwingia mtu ukifungua mlango wa dhambi, pepo akiingia huna akili tena. Ndio maana nazungumza na vijana. Vijana wakiwa na nguvu waga hawaelewi kwamba vitu kama hivi ni vya muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ukubaliane na neno la Mungu, ulikubali na ulitake sana, ili kusudi uwe na akili na uwe kichwa. Na nimejifunza kupitia hili, kwa Mungu hakuna lisilowezekana kama umeweka nia ya kumwabudu Mungu, ya kumheshimu Mungu kwa kila hali. Mungu atakufanya kuwa kichwa. Mungu hajawahi kuongopa na neno lake halitamrudia bure mpaka limetimiza mapenzi yake. Nisomee Danieli 1 mstari wa 17. Kumbe watu wanakuataki kwa roho kufanya nini? Kuku influence. Yale ulikuwa unaweza kuyafanya huyawezi. Yale ulikuwa unayapenda huwezi kuyafanya. Hebu nisomee.
Mstari wa 17 unasema, basi kwa habari ya hao vijana wanne,
Basi kwa habari hao vijana wanne,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi
katika elimu na hekima.
katika elimu na hekima. Umeshaona watu ambao wanamwabudu Mungu, kina Danieli hao, Mungu akawapa maarifa na ujuzi. Nisomee mstari wa 20.
20 nasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Nisikilize. Walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Hivi wewe unajua mchawi unamzidi mara 10 zaidi. Pepo unawazidi mara 10 zaidi.
Zaidi.
Ina maana wewe ukiwa ndani ya Mungu una nguvu zaidi. Hakuna jambo lako linatakiwa kuharibika. Hakuna jambo lako linatakiwa kupindapinda.
Amen.
Unatakiwa kupaa umbali kwenda juu juu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama uchawi hakuna anaweza kukuroga, maana unamzidi mara 10 zaidi.
Hallelujah.
Kama kuna mfanyabiashara unafanya biashara hawezi kukuzidi, maana unamzidi mara ngapi? Mara 10 zaidi.
10 zaidi.
Kama ni pesa hakuna mtu akukuzidi, kwa sababu lazima umzidi mtu mara 10 zaidi.
Hallelujah.
Mungu akupe neema ya mara 10 zaidi kwa adui zako.
Hey.
Mungu akupe neema ya mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na ukiwa unasoma, anayekufuatia lazima awe wa 11. Ukipiga maksi zako wa 11 ndio wakufate. Ndio neno linalosema lazima watu wazidi mara 10 zaidi.
Zaidi. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Pepo ni wagonjwa. Hakuna pepo aliye mzima hata huyu. Pepo ni vichaa. Kuna pepo ambao ni vichaa. Kuna pepo wagonjwa, kuna pepo wafu wenye roho za mauti. Kuna pepo ambao wao ni ajali tu. Ndio maana mtu akiingiwa na pepo, ukisoma katika kitabu cha Yohana anasema kwamba na yule mtu alikuwa na pepo wa kukonda. Umeshasoma? Alikuwa na pepo wa nini? Wa kukonda na kumkunja. Alivyoondolewa na Yesu tayari mwili wake ukafanya nini? Ukanyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pepo wa kukufanya tu wewe sura yako ionekane kama mzee. Kuna pepo wazee.
Hata kama wewe unapiga vipodozi vyako bado unaonekana ni mzee, kwa sababu kuna pepo anafikiria kizee ndani yako. Umeelewa? Kuna wapo hawa. Lakini najua hapa hakuna mtu mwenye pepo mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni wote watakatifu. Mungu akupe neema, roho ya nuksi kuache katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema kwamba akakaa akawa na akili zake sawa sawa, mvuto wake ukarejeshwa, akili yake ikarejeshwa. Oh haleluya. Akajipenda. Oh my God, my Jesus. Kuna watu biashara zao haziendi, kuna maroho yako nyuma ya biashara, unajiuliza umerogwa au nini? Wakati wa akili yako kukurudia na uwazidi mara 10 zaidi ni leo. Wakija kwa uchawi wao wanakukuta huko juu mara 10, watakuja kwa njia moja, kwa njia 7 watasambaratika, maana wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na uishi mpaka uzeeni, neema hiyo ya kuishi mpaka uzeeni. Nakupa neema ya kuishi mpaka uzeeni katika jina la Yesu, maana adui zako umewazidi mara 10 zaidi.
Amen.
Na waliochumbiwa hamtaachika tena kwa jina la Yesu. Na wewe unayeniangalia mwenye uchumba hutaachika, maana unaenda kuolewa, maana wabaya zako umewazidi mara 10 zaidi.
Hallelujah.
Wenye ndoa zao hamtaachika tena katika jina la Yesu, maana wabaya wako wanaotaka kuvunja ndoa yako unawazidi mara 10 zaidi. Na ambao hamna wachumba, ninawapa wachumba mkaolewe kwa jina la Yesu Kristo, maana waliozuia uchumba wako unawazidi mara 10 zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara zilizoharibika na ziamuru zikahuike, maana wachawi na walozi na mapepo waliozuia biashara yako unawazidi mara 10 zaidi. Ninaamuru uzima katika mifupa ya watu, damu za watu, roho za mauti zozote hazitakugusa katika jina la Yesu. Mungu akakupe maisha marefu, Mungu akupe amani, Mungu afungue milango ya biashara, maana wanaozuia umeshawazidi mara 10 zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema mara 10 zaidi katika jina la Yesu. Naamuru baraka zikufate, zikufate, ziongezeke katika jina la Yesu, maana wewe uko kwenye sehemu ya kubarikiwa mara 10 zaidi. Oh, haleluya! Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wakamkuta na akili zake akina Danieli, wakawazidi wachawi na waganga mara 10 zaidi. Ninaona neema kwa watu walioko hapa. Ninaona neema kwa wewe unayetizama kwenye TV kwa jina la Yesu.
Hey!
Mambo yako yameyumba, umekuwa mgonjwa, biashara haziendi, roho za mababu kafara zimekuwa zikikusumbua. Pokea neema ya roho ya kuwazidi watu wote wanaokusumbua mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walipowaleta kwa mfalme, mfalme alikuwa amesikiliza waganga wa kienyeji akadhani wana hekima. Sasa akaletewa kina Danieli ambao wana akili zao timamu. Mfalme alipowasikiliza akagundua kwamba wana ufahamu na akili mara 10 zaidi. Akawapa kuwa watawala katika miji, akawapa kuwa viongozi katika miji, wakawa mariwali, wakaongezwa baraka mara 10 zaidi. Mpe Yesu makofi, haleluya. Shetani hana akili. Shetani hajawahi kuwa na akili. Na mtu yoyote anaenda kwa mganga wa kienyeji, yule ni kipofu. Unaenda kupiga ramli, mtu anatumia miti na mawe, lakini una Mungu Ambaye anaweza akakupa nguvu mara 10 zaidi ya waganga wa kienyeji. Mungu akurudishie akili yako katika jina la Yesu. Mungu akurudishie akili yako. Kuanzia leo uanze kuona baraka za mara 10 10, uanze kuona mafanikio mara 10 10 zaidi. Kila unalolifanya lizae mara 10 katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Mungu hadanganyi. Mungu afanye nini? Hadanganyi. Mungu hadanganyi. Hebu Mungu akufungue macho ujue. Huyu Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote anakaa ndani yako. Maana Mungu akasema mimi ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Usiwe na Mungu mwingine, usimshirikishe Mungu. Watu wanasema shiriki. Usimshirikishe Mungu. Mtegemee Mungu. Huyo Mungu aliyekuruhusu uwe duniani atakupatia chochote unachokitaka. Chochote unachokitaka atakupa. Kama aliweza kuwapa wana wa Israeli mana kutoka mbinguni, alileta kwale wakala, akatoa maji kwenye mwamba wakanywa, akapasua bahari ya Shamu wakapita, akakausha maji ya Jordan wakapita. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Atashindwaje leo kukupa mambo yote unayotaka? Atashindwaje leo kukubariki? Atashindwaje leo kuponya afya yako? Atashindwaje kutoa ukimwi ndani ya mwili wako? Katika jina la Yesu, kila ukimwi tunauamuru ukakauke ndani ya damu yako. Katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Kila roho ya kansa tumeilani katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima katika jina la Yesu. Na watu wote wanaonisikiliza waseme yeah! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hata ukianza kuwaza wewe dada, mimi ni mrembo, unakuwa mrembo zaidi. Sio unaanza kujifananisha na watu, da, ningekuwa kama yule, ningekuwa kama yule. Kadri unavyowaza ndio unazidi kuharibikiwa kabisa. Kwa sababu unaacha kujipenda. Lakini ukiwaza wewe ni mzuri, hata kuvaa unaanza kuvaa vizuri, unaanza kujipenda, unazidi kuwa mrembo zaidi. Urembo sio wa, urembo ni akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ukiwa mrembo lazima utembee kama fulani, uwe mrefu kama fulani, au uwe mfupi. Hapana, zile ni quality zao. Kama Mungu aliruhusu uzaliwe kwa kimo ulicho nacho, alijua unafaa, alijua wewe ni mrembo, alijua wewe unahitajika. Amini Mungu, wewe ni unique, wewe ni mzuri. Anza kuwaza hivyo na kucheka, badilisha, anza kucheka kwa mapozi. Oh, haleluya, haleluya. Maana wewe ni mrembo mara 10 zaidi. Na uhandsome wa vijana sio huo unaofikiria. Uhandsome wa kijana ni akili yake. Kama unafikiria wewe ni handsome, utazidi kuwa handsome zaidi. Usijifananishe na mtu. Tembea majestically. Maana hata wadada wanapenda wanaume wanaojiamini. Hakuna dada anataka kuolewa na mwanaume mwoga mwoga. Eti kuna dada anataka kuolewa na mwanaume mwoga, anataka mwanaume wa kumtetea kwenye shida. Umenielewa? Lakini kwamba likitokea tatizo hapa, nani anasimama na mimi? Anataka mwanaume kweli atakayesimama aseme, hey, unasemaje mwanangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndo handsome. Jione wewe ni handsome, utakuwa handsome, maana wewe ni handsome mara 10 zaidi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Kuwa handsome kama Prophet Billionaire. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatumiaga ma handsome. Soma kwenye Biblia. Naye Daudi alikuwa na sura nzuri mekundu. Soma. Hata mimi nina sura nzuri, uione. Badilika jinsi ya kufikiria, jipe compliment mwenyewe, raha jipe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jipe raha mwenyewe.
Kuna wakati wa kufurahia. Ukicheka ni afya, unaongeza miaka ya kuishi. Acha mambo ya kuhuzunika huzunika, kufikiria mambo, jipe raha mwenyewe katika jina la Yesu. Nataka niombe na watu wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upite hapa. Nataka niombe. Katika ujumbe huu nataka niweke mkono. Nataka niweke mkono. Mungu akurejeshee akili yako. Maana kuna mambo ambayo hayaendi. Unaweza kadhani huna akili, kumbe kuna shambulizi la adui ameingia kwenye fikra zako. Hata ukitaka kusoma Biblia unasoma mistari miwili tu unaanza kusinzia. Ukiingia kuomba, ukiomba sala ya Bwana tu unakuwa mzito. Lakini ukiangalia tamthilia unaweza kuangalia masaa 5. Ukifika kwenye kuomba ni mzito. Naweka mkono juu yako. Umenielewa? Naweka mkono juu yako na Mungu anakurejeshea akili yako.
All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you.
Ndugu, natumai utakuwa umebarikiwa na kipindi hiki. Lakini napenda kukuambia kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ikiwa akili yako ilikuwa haiko sawa, Mungu ameshaiponya katika jina la Yesu, na nakuombea baraka ya Mungu ikae pamoja nawe. Kwa wale wenye shida, wagonjwa, kama kuna mtu anasumbuliwa pepo, amerogwa, mambo yako hayaendi, karibu kanisani siku ya Jumapili na utakutana na muujiza wako hapa. Mungu akubariki sana.
Kwa mafundisho zaidi na maombezi tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel.